Karibu mwana Azam FC TV katika kipindi chako pendwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sports 1 HD. Twende pamoja.
Amemzonga, amezongeka, anajaza cross moja chini chini, amekwenda hewa. Haya, Feisal Salum, Faisal! Huyu ndiye Feisal Salum Makombora, Feisal Salum Abdallah Feitoto
Tuliokuandalia leo hii, Azam FC yatoa dozi tena, na mara hii dozi imeenda kwa Ihefu pale machinjioni ya Azam Complex Chamazi.
anafunga bao la mguu wa kushoto akiwatanguliza matajiri wa Chamazi. Uimara wa jembe huonekana shambani.
Sambamba na kocha Dabo kujivunia pointi 3, lakini akiri timu yake ilikosa umakini katika mchezo huo.
We lack concentration also, and we lack quality because to score, yeah, no, to score you need the quality. You need quality to finish because the most difficult thing in the football is to score.
Feitoto anasemaje juu ya kuwania kiatu cha dhahabu?
Msimu huu ndio umekuwa msimu bora kwangu mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu, lakini nitaendelea kupambana mpaka mwisho wa msimu.
Tumefikia makubaliano na Akademi ya Olympic ya nchini Mali kwa ajili ya kumnunua mchezaji wa kimataifa wa nchi hiyo Yoro Mamadou Diaby. Pia alikuwa sehemu ya kikosi cha Mali kilichoshiriki CHAN ya mwaka 2022 nchini Algeria. Azam FC yatua Zanzibar jana tayari kwa ajili ya kushiriki michuano ya Kombe la Muungano. Michuano hiyo itaanza kesho tarehe 24 Aprili mwaka 2024 hadi kutamatika tarehe 27 Aprili mwaka 2024 visiwani Zanzibar. Kuyapata haya na mengine mengi, usiondoke, baki nasi hapa hapa.
Anataka kuchanja mbuga, anaiacha kwa James Akaminko.
Tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia mchezo wetu dhidi ya Ihefu uliopigwa dimbani Azam Complex Chamazi na mchezo kumalizika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Huyu hapa kwa maana ya kutoka ndani ya kisanduku, bado amemzonga, amezongeka, anajaza cross moja chini chini, amekwenda hewa. Haya, Faisal Salum, Faisal! Huyu ndiye Feisal Salum Makombora, Feisal Salum Abdallah Feitoto. Dakika ya 12 tu ya mchezo anawanyanyua mashabiki wa Azam Football Club. Uimara wa jembe huonekana shambani. Yes, huyu ni Faila Sufi, Feisal Salum Abdallah Feitoto amekunjuka fataki ya maana kweli kweli. Ikikupendeza unaweza ukamwita Feisal Salum Makombora. Hili ni kombora la haja kweli kweli. Mashabiki wakiwa na furaha mpwite mpwite, nao wanaonekana kuwa wanaanikiza anikiza. Faida alichagua kupenya katikati ya msitu, walinzi wakasema ama kweli huwezi kuona msitu ukiwa katikati ya msitu. Khomeini Abubakar Khomeini Chilambo imejazwa ndani kule, ule mpira namna gani unachezwa na utosi, mpira umechagua kwenda nje, mtaani kule wanaita harusi. Kijaribu kuondoka tena, umejazwa mpira wa Majalo ndani kule kule, anacheza uzuri sana mlinda mlango. Kusema kweli, kumkaba Kipre Junior inakuhitaji uwe na mapafu haswa, tank lako lile limejaa sawa sawa. James Akaminko, oh, inakula besela ile, wekwa ndani tena. Alifyatuka ile kombora ya mbali sana, waweza ukasema snapshot, kaenda ikala mtambaa panya ikarudi dimbani. Africans, pasi ya ndani, Kipre Junior anamtambuka nani? Haya, ametambuka wa pili, nafasi nyingine, lakini mwamuzi anasema Kelvin Nashon Naftal amekuwa akiwachachawiza kweli kweli na wanaonekana kuchachawa. Kelvin Nashon, Alvis Baranga Rupia kapigwa pushi ya maana kweli kweli, ukisikia ugali ndio namna hiyo. Faila Sufi, Feisal Salum Abdallah nyunyiza ndani kule, Kipre! Nafasi nzuri sana kwa Kipre Junior. Bendoza, Elvis Rupia mwanana kile ni dhahir shahir hakuwa na dhamira ya kucheza mpira, na hii ndicho ambacho alikutana nacho Jibril Sila. Alishaukosa mpira, lakini hata hivyo alipigwa push. Wenye jezi za Yanga wako wawili na wengine wamevaa nguo zao za kawaida.
Hapa ndipo ambapo alikwenda kufanyiwa madhambi. Ile ndio utasikia vuta demani kaza hayari. Apiga pasi ya kutambariza na kucheza Jibril Sila. Kipre Junior ameonekana. Kipre Jibril, sura ya kazi hii ya Youssouph Dabo. Chilambo na mpira, ataka kufanyaje? Weka ndani na kataa vizuri Khomeini tena bado namna gani anakwenda kuondosha mazongi yale. Amefanyaje Khomeini pale? Hey. Failasufi ameiacha kwa Adolf Kipre Junior. Nafasi haya, Jibril! Oh! Alikwenda kujiweka rehani kunusuru mazongi yale na mauzauza. Fanya kazi ya maana kweli kweli Khomeini Abubakar Khomeini. Tazama alivyokwenda kujiweka rehani. Alipunguza ukubwa wa lango lake kisha akamchachauza mpigaji akachachawa. Kuweka kona nzuri ndani kule sasa tena. Wakijaribu kuondoka tena, anapigwa pasi moja matata. Abuya anakamata maridadi mno, mlinda mlango. Anafoka kweli kweli. Zamani akiwa Chris walikuwa wanamuita Kwacha. Jibril Sila imetengwa tena anakocheza mlinzi wa pembeni. Haya, Yahya bin Zayid. Wao Faisal. Alisha iseti la Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini wakagoma Ihefu. Lusajo weka ndani kule, bado tena wanapambana kwenda kuondosha mpira kwenye eneo lao la hatari. Yalikuwa ni mazonge na mauzauza yale. Feisal Salum Abdallah anaipoza utamu kweli kweli. Yahya Zayid bin Omar Kipre. Haya, imewekwa vipaso, oh, inakula chuma namna gani? Abdul Khamisi Suleiman Sopu. Firimbi ya mwamuzi Saad bin Mrope inapulizwa na imeashiria dakika 90 za mchezo zimemalizika.
Baada ya mchezo huo, kocha Youssouph Dabo alizungumzia na kusema kuwa licha ya kupata ushindi wa pointi 3, lakini timu yake imekosa umakini na vijana wake kushindwa kutumia nafasi nyingi sana zilizopatikana.
Yes, coach, after a 0-0 draw against in the last match against Mashujaa, how important was it to win this match today?
Yeah, it was very, very important to win this game, to continue our moving, to continue our progress. We need to fight until the end. We need to fight until the end. And I think if we didn't win today, and the situation can be more easy for Yanga. Yanga is the favorite. Like I said since the beginning, it's the favorite, but we need to disturb them a little bit until the end. Yeah.
So they don't win comfortably.
Yeah. If even they win the championship, they need to fight until the end. And it's important for the football, so the Tanzanian football, because sometimes if you win the champion 10 matches before, it's not, yeah, you kill the competition. So we are here to disturb them and to push them to play well, to be more strong. But I know they win the championship.
Okay, chance after chance, squandering a lot of chances today. Was it lack of concentration, pressure behind, or what? Or maybe because they didn't win, they didn't score last match, so it was everyone wanted to score today? Or is the race maybe for a golden boot?
No, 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 it's not pressure. It's not pressure because I told my players, the situation you can control in the game, it's when you have the ball, when you don't have the ball. Even the score, you cannot control. You cannot control. So you need to stay focused in the things you can control. Okay? And about the different situation, I think we have some precipitation. We lack concentration also, and we lack quality because to score, yeah, no, to score you need the quality. You need quality to finish because the most difficult thing in the football is to score. The goal in the pitch football, Is more big than the goal of basket, you know? But of basket, we score more. Why you cannot score same or more in the football? It's the thing the more difficult. So we need just to keep this mentality, because even the game was some moment difficult. We control it. We control it with the ball, without the ball, because we knew before the opponent, Ihefu, they like to attack the depth, especially with their striker Rupia. And for us, without the ball, we needed to make a strong pressure high and to control the depth. And I think we succeed to do it defensively.
African Football League needs ranking, CAF ranking. Now the chance is Azam going to the Champions League. How do you see the new format of the competition?
It's difficult for me to talk about this because they have the leaders of CAF, they have the reason to organize the different competition like this. And about the ranking, it's what I say before. We cannot fight against the history of Simba and Yanga. I think they deserve to go there because about their history, they work a lot, they work well before, and it's good for them, it's good for the Tanzanian football. But also us, we need to work hard, to work well, maybe to create a good history for us and to have the ranking in the future.
Katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu, je, Feisal Salum ikiwa sasa amefikisha mabao 14 anasemaje?
Ushindi baada ya sare ya mchezo uliopita, wachezaji mmepokeaje hili?
Tumepokea vizuri kama wachezaji na ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika mchezo leo kupata matokeo. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu sana na tulikuwa tunazihitaji hizi alama tatu.
Mchezo mgumu, lakini mmetengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Bahati mbaya hazikutumika, maanake tungeweza kuona tano kama zilikuwa tano zingine huko nyuma. Nini kilikuwa nyuma ya hapo? Pressure kwenu wewe binafsi, labda kukimbizana kwenye mbio za ubingwa inakutengenezea pressure kubwa nani za kuwania kiatu cha dhahabu na vitu kama hivyo?
Naona kwangu mimi ni mchezo uliopita ambao tumetoka sare, kwa hiyo mchezo huu ulikuwa tunataka alama tatu. Kwa hiyo ndio maana ikawa tukifika mbele ya goli pressure zilikuwa kubwa, kila mmoja anataka kufunga nini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu lakini kupata ile goli moja na kupata pointi tatu.
Goli lako la 14. Kwanza binafsi unauzungumziaje msimu huu? Funga magoli mengi sana.
Msimu huu ndio umekuwa msimu bora kwangu mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu. Lakini nitaendelea kupambana mpaka mwisho wa msimu huu.
Labda nikwambie kwamba bado goli tatu ufikishe rekodi iliyodumu kwa miaka zaidi ya 10 ndani ya Azam FC kufunga goli 17. Unaziona ukizifikia?
Kinawezekana, hakuna kisichowezekana, kila kitu kinawezekana. Mimi kama mchezaji nitaendelea kupambana ili kufikisha hizo goli na kuweka rekodi yangu zaidi mbele.
Azam FC wameingia makubaliano na Academy ya Olympic ya nchini Mali kwa ajili ya kumnunua mchezaji wa kimataifa Yoro Mamadou Diaby. Mlinzi huyo wakati ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye klabu ya Stade Malien de Bamako atajiunga na klabu ya Azam FC kuanzia msimu ujao mwaka 2024-2025. Akiwa klabuni Stade Malien de Bamako, Yoro aliisaidia klabu hiyo kufikia robo fainali ya kombe la shirikisho akiifungia timu yake katika mechi zote mbili za robo fainali dhidi ya Dreams FC ya nchini Ghana. Yoro amezichezea timu zote za vijana za taifa la Mali kuanzia ile ya chini ya umri wa miaka 17, 20 na 23. Pia alikuwa sehemu muhimu katika kikosi cha timu za vijana.
Lakini hii ni tuzo ya Bruno Ferry, tuzo za mwezi Machi zikitolewa kwa kocha Bruno Ferry ambaye alikuwa ni kocha bora wa mwezi Machi, ikiwa ni tuzo inakabidhiwa kwa wadhamini wakuu wa ligi kuu kwa maana ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC.
Katika hatua nyingine, kocha wetu Bruno Ferry amepokea zawadi ya hundi yenye thamani ya shilingi milioni 1 kutoka kwa wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC, Benki Ya NBC. Bruno alikabidhiwa hundi hiyo kabla ya kuanza mchezo wetu dhidi ya Mashujaa. Bruno ni kocha bora wa mwezi Machi mwaka 2024.
Wa Azam FC wameitwa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja, lakini pia kwa ajili ya kurusha wakipata ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Kipre Junior aliofunga dakika 65 na 85.
Wiki iliyopita Aprili 17 mwaka 2024, siku ya Jumatano, Azam FC walikutana na Mashujaa FC kwenye mchezo uliopigwa Azam Complex Chamazi, na mchezo kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana.
Ngoja tuone wamenasa mpira Azam FC.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Feisal Salum Abdallah na uchapa kibao mpira, lakini yupo karibu. Wamepoteza mpira Mashujaa licha ya kuanza punde. Jibril Sila. Sila umeguswa kabla ya kwenda nje, lazimisha kona kwenye nia post. Kans la alama 5, alama 50 kwa 55. Daniel Amoah amejichanganya na amepokwa umiliki wa mpira. Michael Masinda, Idi Selemani sasa, Idi Nado, Chilambo, Nathaniel Yahya, Zaid Omar. Mikono miwili ya mlinda mlango kwa pasi ya nyuma, huenda ikawa ni zawadi kwa Lusajo. Reliant Lusajo anadhibitiwa. Kipre Guri Junior sasa kwa Feisal Salum, anamwekea tena Kipre Junior. Kipre kwa Feisal Salum, lakini mpira unapita mbele ya uso wa goli. Anao Feitoto, ukakutana na mtamba panya ama crossbar. Faisal cheza mpira mrefu kumtafuta Idi Selemani Ali, Idi Naldo, Idi Nado ameghairi. Idi Selemani bado. Kipre Junior kwa Jibril Sila anaekewa wale ambao siku zote wamekuwa wakiita. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Kibabe kugusa nyavu za pembeni. Ibrahim Ame, Yeson Fuentes Mendoza anatolewa nje ya reli na Feisal Salum Abdallah. Feitoto inatengwa pasi nzuri sana kwa Kipre Tiaguri Junior. Kipre Junior na mali. Kipre tena. Adolf Faisal piga pasi moja ya kupenyeza Feisal Salum kwa Jibril Sila, lazimisha cross kwa mguu wake wa kulia, lakini mikono miwili ya mlinda mlango. Jaribu kupiga cross kwa weak foot ama mguu wake dhaifu, mguu wa kulia wa Jibril Sila. Imewekwa pasi kwa Feisal Salum Abdallah. Sasa bado shughuli ni ile ile. Dakika 90 zinakamilika. Watajisifu kwa kutoruhusu goli wakina Daniel Amoah na safu yake ya ulinzi. Kazi kubwa ya kufanya. Ayub Ruben Lianga akiingia kutokea bench, hajafua dafu katika mchezo huu.
Katika hatua nyingine, Azam FC imetua visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushiriki michuano ya Muungano Cup ambayo itaanza kutimua vumbi kesho Aprili 24 na kutamatika Aprili 27 mwaka 2024. Hayo yalikuwa ni ya senior team, na sasa tuangazie timu ya vijana. Timu yetu ya vijana chini ya miaka 17 imeanza vizuri michuano ya ligi ya vijana ya TFF chini ya umri huo msimu wa 2024 baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa ligi hiyo raundi ya kwanza uliofanyika Aprili 19 saa 4 kamili asubuhi kwenye uwanja wa kituo cha ufundi cha TFF Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mabao yetu kwenye mchezo huo yalifungwa na Ismail Ali, Machela Julius, Adinane Rashid na Hamisi Yusufu. Baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa timu ya vijana chini ya miaka 17 Mohamed Badru alizungumzia hali ya mchezo huo pamoja na malengo ya timu msimu huu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufanya mazoezi yetu ya siku ya pili baada ya mchezo wetu wa Ijumaa. Mchezo wetu wa Ijumaa haukuwa mwepesi, ulikuwa ni mgumu kwa sababu tulicheza na timu ilikuwa na discipline zaidi. Singida Fountain Gate under 17 tukaweza kufanikiwa kushinda magoli 4-1. Kwangu mimi ni good comeback, tulicheza vizuri kipindi cha pili tukaweza kuwa block area zote za pitch. Lakini kitu kikubwa nafikiria ni kutetea ubingwa wetu wa under 17 kwa misimu miwili mfululizo, na nafikiria ni jambo kubwa tunalolifanyia kazi msimu huu kuweza kuhakikisha tunalingania na tunatetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Every season tunapandisha kutoka under 17 kwenda under 20. Nafikiria kwenye under 20 sasa hivi wapo players wana participate kwenye senior team, na nafikiria ni minute, ni muda tu hujafika kupata nafasi, lakini wako tayari kwa kucheza kwenye senior league kama na vile vile na kupeleka nje ya nchi kufanya biashara ya mpira wa vijana.
Tukiangazia ziara ya timu ya masoko ya klabu ya Azam FC iliyoanza hivi punde kwa kupita baadhi ya mikoa na wilaya zilizopo kusini mwa Tanzania, yani Lindi, Mtwara, Ruangwa na kumalizia Kilwa Masoko. Timu ya masoko ya klabu ya Azam FC ilimalizia ziara yake ya kimasoko Kilwa Masoko na kutembelea moja ya kati ya senta ambazo tuliingia nazo makubaliano ya kuzalisha vipaji vya vijana wa sakata kabumbu kwa lengo la kuinua mpira wa vijana na kuwafikisha mbali zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Samuel Moja, ni mwalimu lakini pia ndio mkurugenzi wa kituo cha Kilwa Youth ambacho kinapatikana hapa wilaya ya Kilwa katika mkoa wa Lindi. Kimsingi nashukuru sana Azam kwa maana ya maeneo mengi ya kimsingi. Kwa eneo la kwanza, mafunzo au semina ambayo tulipata almost wiki moja iliyopita, lakini kwa utashi wao na uelewa wa kujua nini maana ya mpira, hawajafika hata muda mrefu, wamekuja kunitembelea kwenye kituo kuja kuona kile ambacho wameimpart kwetu sisi, especially mimi kama mtaalamu wa timu na kuwaona vijana. Napenda kuwashukuru sana kwa sababu maeneo mengi wamekava, na napenda kuwaalika pia watu wote katika mkoa wetu na nje ya mkoa wa Lindi. Sehemu sahihi ya kufika ni hapa Kilwa kwenye hii senta yetu ambayo imepewa nguvu kwa kiasi kikubwa, naweza nikasema 98% imetusaidia sana watu wa Azam kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo waje wafike katika eneo la Kilwa, watapata mafunzo na ndoto zao zitatimia katika tasnia ya mpira wa miguu.
Kwa majina naitwa Veneranda Stefano Maro, kaimu mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo, halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Azam Football Club kwa sapoti ambayo wameweza kuonesha kwa kuichagua Kilwa Youth ambacho ni kituo cha michezo kinachopatikana katika wilaya yetu ya Kilwa. Tunashukuru sana kwa kuwa ni hatua kubwa ambayo wameweza kuifanya kwa kuweza kusapoti vipaji vya vijana wetu wa Kilwa, kwa kuwa tunatambua kabisa kwamba sasa hivi michezo ni ajira, na wao wameonyesha hilo kwa kusapoti kituo hiki kwa kuweza kuwasaidia vijana kutimiza ndoto zao kwa kusapoti vifaa vya michezo pamoja na mahitaji mengine. Tunashukuru sana kama ofisi ya michezo wilaya kwa kuwa hii ni nafasi ya kipekee sana kwetu. Tuna imani kabisa kwamba vijana wanaenda kunufaika kupitia udhamini huu, kupitia sapoti hii ambayo wameipata.
Ziara yetu ya kimasoko ilipita sehemu zote, kwa maana kule Kiapa Kilwa Masoko, ikaenda Lindi mjini, ikaenda Newala, ikaenda Mtwara. Kwa hiyo na leo tuko hapa katika kituo cha Kilwa Youth Center ambao ziara yetu ya kimasoko inaishia hapo. Ukiangalia nyuma unaona wachezaji ambao wana matarajio ya kucheza kwenye klabu ya Azam FC.
Kwa majina naitwa Ayubu Shelukindo, ni msimamizi wa maduka ya Azam FC. Nipende kuwakaribisha mashabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla. Zoezi hili ni endelevu kama alivyosema meneja masoko. Na kwa wale ambao wanatembelea Dar es Salaam na wakazi wa Dar es Salaam, zoezi la usajili wa kadi zetu za mashabiki wa Azam FC linaendelea. Kwa hiyo watembelee maduka yetu. Duka letu ambalo liko Kariakoo, mtaa wa Livingstone na Grey. Ukifika pale unapata huduma ya kusajiliwa kadi yako pale, na pia unasajiliwa na Azam Pesa kama bado hujajisajili na Azam Pesa. Na pia ukifika uwanjani kule Azam Complex, huduma ya kusajiliwa inaendelea.
Kwa majina naitwa Veno Kimaneno Mkisi, Bariseli wa Azam FC. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu kutoka Dar es Salaam kuja Lindi, Kilwa na Mtwara. Mwitikio ulikuwa ni mzuri sana. Nipende kuwashukuru mashabiki na wapenzi wa Azam FC.
Kilwa Youth! Kilwa Youth! Kilwa Youth! Kilwa Youth!
Na hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.